Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, mgombea ambaye hajui kusoma na kuandika hana sifa ya kuchaguliwa kuwa kiongozi. Hivyo hapa Kiteto, washindi wanne nafasi ya wenyeviti kati ya vijiji 63 wilayani hapa wameanguliwa uchaguzi wa kura za maoni wa CCM kwa kukosa sifa ya kusoma na kuandika. EATV tumemtafuta msimamizi wa uchaguzi wa CCM na katibu wa chama hicho Dennis Mwita, hapa anasema.
Kwa hiyo wale ambao waligombea na wakapata kura nyingi, tulivyojiridhisha kutoka kwao kwamba kweli hawajui kusoma na kuandika, hatukuwateua. Kwa tulitoa nafasi kwa wale ambao walikuwa wanafuatia kwa kura. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, kuna baadhi ya maeneo watu walilalamika kwamba mgombea aliongoza kwa kura hakuteuliwa, lakini tulikwenda kwenye yale maeneo kuelewesha.
Kuhusu changamoto za uchaguzi kura za maoni, hapa Mwita anasema.
Wanachama wa CCM na wagombea ambao wameteuliwa na chama chetu kwenye nafasi hizo wamechukua wagombea 711 na wote wamerejesha fomu zao. Kwa maana hiyo, kwa nafasi zote hizo ambazo nimezitaja, mwenyekiti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji, kundi la wanawake na kundi mchanganyiko, inaweka idadi ya wagombea wa CCM kwa wilaya nzima kuwa 1591.
Suala la kutojua kusoma na kuandika, mmoja wa wazee maarufu hapa Kiteto anasema, huku mwenyekiti wa UMD Kiteto naye akisema.
Kwa sababu uongozi lazima unayofanya uyaandike. Utawekaje takwimu na kumbukumbu kama hujui kusoma na kuandika? Ni matatizo makubwa hayo, kwa sababu utakuwa huna takwimu.
Hapo amemaliza darasa la saba, hicho ndio kigezo kikubwa, anafaa kuwa kiongozi, japo anapopewa makabrasha kule, anapokwenda kwenye kikao cha ODC, basi ni vizuri anasoma, anajua kilichoandikwa kikoje ndani ya makabrasha. Sasa tunakuwa na kiongozi hajui kusoma na kuandika.
Lakini mtu kama anajua kusoma na kuandika atakuwa na kumbukumbu ya takwimu kwa kazi anayofanya.
Asiyojua kusoma wala kuandika anapaswa kuwa kiongozi, sababu huyu ana akili za kuzaliwa, ndio maana kaja duniani, ana akili original moja kwa moja za Mungu.
Kwa upande wa uongozi wa vyama vya upinzani katika uchaguzi huo kuwapata wagombea kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, wamejikuta katika malalamiko juu ya hujuma za uchaguzi.
Viongozi wa serikali za vijiji kwenda kwa wagombea wetu, akishasikia mtu fulani amechukua fomu, basi wanaenda kumrubuni na kumtisha. Unakuta wagombea wetu wengine wanaogopa, wanajiondoa. Hiyo ndio changamoto tuliyokutana nayo vijijini. Inatokea watu wanamtaka mwenyekiti fulani, akienda akitishwa kitisho kama hicho, akiondoka, wananchi ndio wanaumia kwa sababu wanakosa mtu anayemhitaji.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.